Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka tujifunze jambo ambalo litatuconnect moja kwa moja na Mungu, na Mungu ataanza kuonesha utukufu wake kwenye maisha yetu. Wanadamu wengi hapa duniani tunahitaji tumuone Mungu kwenye maisha, lakini hatujui kanuni, siri na njia. Ndio maana tunashangaa kila wakati tunabadilisha makanisa, kila wakati tunatabiliwa na watabiri tofauti tofauti, kila wakati tunafunga, tunaomba, tunakesha, lakini maisha yetu badala ya kupata matokeo yanazidi kupoteza matokeo, na kwa watu ambao tunaishi kwa matumaini lakini hayana mwelekeo wote. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu za kuzuia kufanya tendo la ndoa au kufanya dhambi ya zinaa ndotoni. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unazoea kufanya zinaa ndotoni, na hilo limeshakuwa ni tatizo kubwa ambalo linakusumbua na umeshalichukia, kwa sababu kufanya tendo au kufanya dhambi ndotoni ina maana kwenye ulimwengu wa mwili Mungu atakuondolea baraka na hakuna chochote kile kitaweza kufanikiwa. Unaweza ushangae kuna mambo yako yalikuwa miradi, biashara, kazi, huduma, unashangaa kila kitu kinaanza kuteketea, kinaanza kupukutika, kinaanza kupotea. Unaanza kujiuliza, what is going on? What is this? But kumbe baraka zikaondoka kwa sababu mkono wa adui umeingia. Lakini kumbe sisi kuna mambo tulifanya, kwa sababu Mungu hawezi akajitenga na sisi kama sisi hatujamkosea, kwa sababu yeye alituchagua sisi, sisi hatukumchagua yeye. Kwa hiyo ukiona amejiondoa kwetu, ina maana kuna mambo yasiyofaa ya sisi, ya yeye kukaa kwetu tumeyafanya. Unapokuwa unaota ndoto yako unafanya mapenzi, ndugu yangu usipuuze, chukua hatua. Kusoma kitabu cha Yeremia 1:5 anakuambia, na alikujua toka tumboni mwa mama yako nikakutakasa na nikakufanya nabii wa kimataifa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20 anakuambia kwamba tuache kufanya zinaa au tuache kufanya uasherati, kwa sababu tunapofanya hivyo tunafanya dhambi juu ya mwili wetu, na kama tunavyojua kwamba mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachukia, anahuzunika. Lakini pia kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anakuambia tuache zinaa, kwa sababu tunapofanya kuwa rafiki wa dunia ina maana tunakuwa adui wa Mungu. Lakini pia tuache tamaa, ndipo tutakapoomba vizuri na Mungu akatutimizia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1 mstari wa 15 na 16 anakuambia tujioshe, tujitakase, tuache kutenda mabaya na tutake hukumu kwa haki, ndipo atakapotusafisha na dhambi zetu hata kama ni nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe. Akasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Lakini si hilo tu, ukisoma Isaya 59:1-2 ameweka wazi kabisa, akakwambiaje kwamba, akasema hivi kwamba mkono wangu si mfupi usikuokoe, wala sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenifarakanisha na nyie. Kwa kumbe yote tunayoyatenda, yanayotendeka mabaya kwenye maisha yetu, si Mungu mwenye lawama, sisi wenyewe ndo tuwakosaji. Lazima tubadilike. Sasa unapoota ndoto unafanya zinaa, unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto, fanya haya haraka sana. Cha kwanza, hakikisha unaacha dhambi. Acha dhambi. Cha kwanza, hiyo ndo solution ya kwanza kabisa. Acha dhambi. Unaachaje dhambi? Anza kuzuia mawazo yote yanayoweza kuconnect. Acha kuangalia vitu vyovyote vya giza, either mitandaoni, picha mitandaoni au vitu vyovyote, ishara zozote ambazo zina connect na nguvu za giza na kuleta tamaa ya mwili ambayo itakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini cha pili, hakikisha unaomba msamaha, omba rehema na uwe tayari kusamehe. Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anakuambia wapendeni maadui na kuwaombea wanaokuudhi. Lakini Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakuambia tuwasamee watu makosa yao na sisi ndo Baba yetu atakapotusamee. Lakini kitu cha tatu, Acha kuangalia na kusikiliza vitu visivyokupa utukufu. Yawezekana ni nyimbo, yawezekana ni picha, yawezekana ni video, yawezekana ni miziki. Yoyote isiyokupa utukufu wa Mungu, hiyo inalenga kukuangusha, kukuangamiza na kutengeneza milango ya adui. Kumbuka masikio yetu, macho yetu, ubongo wetu, midomo yetu, pua yetu, tumbo yetu, kila kitu, kiungo chetu kinakuwa ni mlango aidha wa kuingiza taarifa za Mungu na kumkaribisha Mungu au kumkaribisha shetani. Sasa itategemea una focus kwenye mambo gani. Kumbuka maandiko yanasemaje kwamba siku zote hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo ukiona hazina yako iko kwenye vitu vya kidunia, na moyo wako utakuwa huko, na moyo usio wa Mungu, ina maana shetani anauchezea na Mungu anakuacha. Lakini kitu cha nne, acha tamaa za mwili. Inawezekana kuna vitu unavitaka, unavihitaji, lakini hauwezi ukavipata kwa muda huu, lakini unatengeneza tamaa kwenye mawazo, kwenye maamuzi, kwenye kuhitaji, na wakati hujafikia ile level. Kwa hiyo ile kunuia mambo makubwa kupitiliza au kutamani kupitiliza, huo kunatengeneza mlango wa adui na kuchukua nafasi ya kuingia kama njia ya kishawishi cha shetani, na mwisho wa mwisho adui anaanza kutesa maisha yako kupitia ndoto na kuanza kukutumia, kwa sababu ulitengeneza fikra, ukavuta picha fulani, kwa ile picha ikaleta ile nguvu, kwa sababu mashetani au Mungu ni roho. Kwa hiyo anavutwa na imagination na picha unayoijenga, fikra unayoijenga, hisia unazojenga, mawazo unayoyajenga yanaweza kuvuta nguvu za Mungu au nguvu za shetani kwenye maisha yako. Lakini cha tano, jitahidi kusoma Biblia rafiki yangu, jitahidi kuomba, kufunga na kukesha. Hayo yote zinakuwa ni silaha za kukusaidia. Soma Biblia. Biblia siku zote ni upanga. Jenga imani kwa kusikiliza mafundisho, lakini pia uwe tayari kuokoka. Kama hujaokoka, hujampa Yesu maisha, hujabatizwa, batizwa. Hujafunga ndoa, funga ndoa. Hizo zote zitakuwa ni njia za kuondoa milango ya giza ili Mungu azidi kukutendea mambo makubwa ya ajabu na usiyoyajua. Lakini kitu cha sita, acha kutegemea waganga, wachawi, washirikina. Inawezekana ni mtu ambaye unapenda hirizi, unakuwa ni mtu ambaye unaenda kwa waganga kila wakati. Umekuwa ni mtu ambaye hauishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama hauishi maisha ya kumpendeza Mungu, ina maana unajikuta unaharibu, unajikuta haufanyi jambo la maana, unajikuta hauwezi ukapiga hatua na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, kwa hiyo ukiwa unategemea nguvu yoyote isiyo ya Mungu, Mungu anakuharibu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka, wale watu pale Musa alipokuwa amepanda kwenye mlima Sinai, amewaacha wale wakina Haruni na ndugu zake wale wa Israeli, wakajikuta wametengeneza ndama wa shaba. Hebu angalia Musa aliposhuka kwa hasira akarusha vibao vile vya sheria ya Mungu na akashuka akawachinjilia mbali karibu watu 3,000 wote wakafa waliokuwa hawamwamini Mungu. Lakini chunguza vizuri kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 30, sura ya 18 mstari wa 39 mpaka 41. Kumbuka vizuri Elia alichokifanya kwa nabii wa Baali watu 450, aliwachinjilia mbali. Kwa Mungu huwa na wivu mkubwa sana pale unapokuwa umeenda kwenye njia isiyompendeza. Chunguza maisha yako ndugu yangu. Hizo hirizi, hizo kusoma nyota, hiyo sio kujitabilia kwa njia ya giza, hayo yote yatakuconnect na madhabahu ya kishetani na mwisho wa mwisho utaangamia. Mungu anahitaji kukuokoa, lakini anahitaji utengeneze mazingira masafi na utii na kufuata sheria yake, kwa sababu alisema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 kupanda juu, anakuambiaje? Hakika usije ukaabudu miungu wengine ukafanya mambo mengine yasiyompendeza Mungu, kwa sababu kufanya hivyo utamfanya aanze kushughulika na wewe na kukuandamisha laana. Lakini usipofanya hivyo, Mungu atakupenda, Mungu atakufanikisha, Mungu atakufanya mtu mkuu, utabarikiwa kila mahali, utakuwa nyota kila mahali na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Mimi nawapenda sana, natamani jua haya mambo yafate, giza halitojitenga, halitokuja juu yako. Maombi yangu kwa Mungu, dakika hii akukomboe. Dakika hii Roho Mtakatifu awe juu yako. Dakika hii uokolewe. Dakika hii kila nguvu ya giza na chochote kinachoharibu maisha yako kianguke sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawapenda sana. Yesu anawapenda. Dakika hii yupo anakufungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.